Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hii hapa ni stori kubwa ambayo ina trendi huko Instagram, ni mara baada ya Juma Lokole kuanika mazito Jux kumpa Diamond hela ya kodi. Imekuwa na trending sana mara baada ya wadau wengi kuweza kushangazwa na hiki kitendo cha Juma Jux kuweza kumpa Diamond Platnumz hela ya kodi. Sasa Juma Lokole ameweza kuweka wazi na kufunguka kila kitu pasi na kuacha chochote kuhusiana na sakata hili. Juma amesema kwamba ni kweli kwanza Diamond Platnumz alikwama, hakuwa na pesa ya kodi, na sababu kubwa ambazo zilifanya Diamond Platnumz aweze kukwama pesa ya kodi ni kutokana na akaunti zake za kibenki zilikuwa na shida kidogo. Sio kwamba Diamond Platnumz alikosa pesa, sababu wadau wengi tunaamini kwamba Diamond ni mwanamuziki mkubwa, ana biashara nyingi, lakini pia pesa kwake sio swala dogo. Inakuwaje kwa jambo dogo kama la kodi likamkwamishe Diamond Platnumz? Hii hapa inakuwa kama haiingii akilini. Sasa Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi hajaongea chochote, bali tu ni habari na taarifa za wambea wa mjini ambazo zimekuwa zikivumishwa. Sasa Juma Lokole kama tunavyojua ni mtu wa karibu na Diamond, lakini pia ni mfanyakazi wa Wasafi na mambo ya umbea ndiyo masuala yake. Sasa ameweza kuweka kila kitu wazi kama ambavyo alivyosema. Diamond Platnumz ni tajiri bwana, hawezi kushindwa na mambo madogo, lakini sababu ni hizo bwana, na kibinadamu huwa inatokea mtu kukwama mara moja moja, sio jambo baya ama sio makosa ama sio dhambi mtu kuweza kukosa kitu kwa muda fulani. Na kwa kuwa Jux ni msanii ambaye Diamond Platnumz ameweza kumpush kweli kweli mpaka kufikia hapa alipo sasa hivi, na ni mshikaji wake wa karibu, aliweza kumsupport na kumpa ndugu yake akiwa kama brother yake kimafanikio, akamsapoti hela ya kodi. Sasa kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakipiga kelele kuweza kusema kwamba wasanii huwa wanajisifu wana pesa alafu hawana pesa, wasanii huwa wakiumwa baadaye, wakipatwa na matatizo ndo wanakuja kwa mashabiki, lakini mwanzoni huwa wanajiona kwamba wao ndio kila kitu na wana pesa. Walianza kuhamishia scenario hizi pia kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho hakina uhakika hata mara moja, sababu ukiangalia Diamond Platnumz mali anazozimiliki, wasanii aliokuwa nao, lebo pamoja na uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye radio na TV station, sio jambo la kawaida kuona eti Diamond akose kodi. Ni kweli? Sio kweli na haiwezi kuwa sahihi. So kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakiona kama Diamond Platnumz amezingua ama Diamond hana hela, basi majibu ndiyo hayo. Juma Lokole ameweza kutusanua na kutuweka wazi kuhusu kila kitu katika hili ambalo watu wengi walikuwa wakitaka kufahamu. So usisahau kujiunga nasi hapa kila siku kwa habari kama hizi, lakini pia toa comment zako hapo chini tuambie wewe ulikuwa ukifikiri haya yanayozungumzwa ni ya kweli ama ni uongo. Tuambie hapo chini na kaa nasi hapa kila siku kwa habari moto moto kama hizi.